Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na Di wa KOA TV. Moja kwa moja tunaingia katika akaunti ya Twaha Mwaipaja. Twaha Mwaipaja ni mratibu wa uhamasishaji baraza la vijana wa Chadema Taifa. Alichaguliwa mwaka 2019 mpaka 2024, bado ni mratibu wa uhamasishaji wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, yani Bavicha. Twaha Mwaipaja ameweza kuposti ujumbe mrefu kweli kweli kupitia mitandao yake ya kijamii katika mtandao wa X pamoja na mtandao wa Instagram. Nataka nikusomee kile ambacho Twaha Mwaipaja ameweza kukiandika katika mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa X.
Alionayo.
Twaha Mwaipaja alianza kuandika hivi: Tumeiteka nchi, imetupa masikio, badala ya kuuza sera tunauza matusi na propaganda. Leo kila kijiwe tunachopita wanajadili uchaguzi wa Chadema, asubuhi wanajadili, mchana wanajadili, jioni wanajadili. Uchaguzi wetu unajadiliwa sana hata kwenye magrupu ya WhatsApp ya familia, mpaka wana CCM na vyama vingine vya upinzani, mpaka magrupu ya upatu na michango ya harusi na vikoba wanajadili uchaguzi wa Chadema. Tumepata fursa nzuri ya kunadi sera za wagombea na kuionyesha demokrasia ndani ya chama ila tumepigwa upofu na hatuoni. Badala ya kuuza sera, ila tunauza matusi, kejeli, dharau na propaganda. Miaka yote tumepigwa propaganda kwamba kiti cha mwenyekiti hakiguswi, na wapo walioamini. Sasa tumepata nafasi ya kufuta propaganda hiyo, ila bado tunawahamasisha watu ukweli. Ukishika fomu hiyo utaitwa majina yote. Huenda tunafanya haya kwa kujua au kutokujua. Wengine wanalaumu watu ambao hawapo upande wao, wamesahau hakuna aliyeandaliwa kukutana na hali hii. Viongozi wetu wameshindwa, na utalazimisha vipi sisi tuwe timu moja? Leo hii unaweza kusema wagombea wa chama wajifunze busara, Bavicha, Bawacha na Bazecha, kwani huko hatujasikia kejeli na mizozo kama hii. Yaani hata Bavicha wamekuwa watulivu kwenye uchaguzi wao. Viongozi wetu wana nafasi bado ya kutoa mwelekeo wa mara kwa mara kwenye uchaguzi huu na kuendelea kuhubiri demokrasia kila uchwao ili kupeleka bidhaa inayovutia sokoni na kuacha sifa nzuri baada ya biashara yetu kuisha. Maandiko ya propaganda yanapisha kama waraka wa Paulo. Kumbukeni Watanzania wanatusikiliza na wanajua tabia zenu. Hadithi sasa.
Alionayo.
Tusipake matope chama chetu. Waliokosea mwanzo waache wawe wamekosea. Sisi tujisahihishe, tusome alama za nyakati. Hatuwezi kucheza taratibu kwa staili ya mapiano. Wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wanajua watamchagua nani, kwani sasa hivi wagombea wanagombea kura sio tu wanachama wa Chadema wenye kadi, hata wananchi wa kawaida wanaomba kura huko mtaani. Tukubaliane au tusikubali?
Alionayo.
Ameandika Twaha Mwaipaja siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nataka nisome maoni mawili matatu ya watu ambao wameweza kutoa maoni yao katika mitandao ya kijamii katika peji ya Twaha Mwaipaja. Wana maoni gani? Na anza mtu wa kwanza kabisa hapa ameandika hivi: binafsi naona hili jambo limeletwa na Mbowe mwenyewe na anapaswa kulimaliza kwa ukamilifu wa CDM yetu kuwa imara zaidi ya Ya jana namwamini sana, ili hapa sijui imepigwaje hapo. So mwingine ameandika hivi, kaka umenena vizuri sana, na mimi naamini chanzo kikubwa cha huu jinga ni hao hao wagombea wenu Mbowe na Lissu wamekubaliana kutengeneza machawa wa kuwafagiria. Sasa ni bora wangefagiliwa bila kukipa chama majeraha ili watumie lugha mbaya. Hawa wagombea waache wauze sera zao na wasitumie lugha mbaya mbaya, bila pia machawa wao hawawezi kuwazuia wasichague upande, ili wachague kisarabu angalau basi ikionekana kumnadi anayemkubali. Lakini mwingine amesema hivi, kuna takataka zenu mmeziamini kuzipa nafasi ndani ya chama. Ntobi genge, na genge lake, hao ndio kifo cha Chadema. Lakini mwingine amesema Mbowe imetosha, anauza chama, kae pembeni. Mwingine kaja akasema katika hii mimi mwanachama wa Chadema nitabaki neutral, kwangu mimi yote atakayechaguliwa basi nitakuwa naye kwenye katika uongozi wake, sina mtu ambaye namuunga mkono ila naunga mkono wote. Mwingine akasema hivi, na hadi sasa hata wewe bado upo neutral. Mbowe hakuna na haja hata ya kuchukua fomu ili kuipa nguvu Chadema. Mwingine ameandika hivi, tunauzaje sera za chama au wagombea? Sera hizo zipi? Mwingine akaja akasema ushatuvurugia mipango yetu mzee, kwa nini uwasanue mapema hivi? Kwa kweli sijapenda mimi. Ameweka emoji nyingi sana za kucheka. Mwingine akaja akasema kwa kweli Chadema mmezingua sana na kupoteza mvuto kwa wapiga kura huru. Kwa haya yanayotokeza, mna kazi kubwa kurejesha imani wapiga kura waliowapata pale awali, mliowapata pale awali. Lakini mwingine amesema hivi, Twaha Mwaipaja alianzisha kejeli na matusi ni Ntobi na Yeriko walianza kusema kumtweza Lissu utu wake bila kukejeli wagombea wengine. Wamejaribu kuonyesha nia njema ya kuimarisha mapungufu. Hawa machawa wanalipwa na nani kumtukana au ndio walilamba asali? Hayo ni baadhi ya maoni ya wanachadema ambao wameweza kuacha katika mitandao ya kijamii, wameweza kuachia kupitia peji rasmi ya Twaha Mwaipaja pale. Lakini mwingine hapa namuona amesema hivi, sahihi, toeni sera zenu tuzione, maana wengine tunafuatilia lakini sio wanachadema. Mwingine kaja kwa waraka mrefu kabisa ameandika, kuna tabaka fulani la watu aidha hawajui maana ya demokrasia wanaoipigania au wanafanya makusudi au finyu wanaelewa, wangegeuka kuhubiri watu waamini, huenda waamini, huenda wanachokiamini wao. Kutofautiana maoni na mitazamo katika hali yoyote. Tunahubiri demokrasia lakini tunaishi. Tuwe huru, tusiwe wafungwa wa kutaka kutoaminisha kwamba tunapaswa wote kuamini kama fulani anavyoamini. Kila mtu ana haki ya kugombea na apewe nafasi sawa. Waache maamuzi ya demokrasia yafanye kazi. Upiga kura wa wazi, kuhesabu kura kuwe wazi, matokeo yawe haki, na ndiyo tunachokiamini. Atakayeshinda apate katika mifumo iliyo ya haki, kwani kati ya watu milioni 60 wenye uwezo wa kuongoza ni mmoja. Hapana, wapo wengine, ili hiyo fursa imwangukie mmoja, kuwepo kwake kusizibe vipaji vingine. Hayo ni maneno ya busara kweli kweli ya mmoja ambaye ameweza kutoa ujumbe kupitia peji ya Twaha Mwaipaja. Na mimi ni D wa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel hii ya KOA TV. Karibu katika KOA Siasa. Tunajadili masuala mbalimbali ya siasa, na pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama KOA TV underscore. Hayo ni maneno ya mhamasishaji wa chama cha Chadema Taifa, kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2024. Hii hapa anaitwa Twaha Mwaipaya. Tukutane wakati ujao, bye bye.